Saizi.
Nzuri tu, karibu.
Asante, samahani naomba kuuliza.
Uliza tu bila samahani.
Namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Kikoti. Nimeambiwa nikishuka tu maeneo haya nitampata, ni mtu maarufu sana. Zamani alishawahi kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Sasa nimezunguka huko nimemkosa, sijui nimepotea.
Hapana dada, hujapotea. Ila kutokana na hali yako hiyo na kama ulivyosema kwamba umezunguka sana, karibu kwanza ukae, alafu baadaye nitakupeleka kwa Mzee Kikoti.
Asante.
Deo, mpatie soda. Unakunywa soda gani?
Yoyote.
Kuna soda inaitwa yoyote? Basi mpatie soda yoyote.
Asante.
Sasa kunywa soda yako taratibu, alafu baadaye Ndege Mnana atakuwa tayari kupeleka kwa Mzee Kikoti.
Ndege Mnana? Ndo nani huyo?
Baskeli yangu.
Sasa kwa nini umeita Ndege Mnana?
Zamani wakati nasoma shule ya msingi nilikuwa napenda sana kuenda ndege kwa kutumia manati. Na sana sana nilikuwa napenda kuenda ndege inaitwa Tetere. Ndio maana niliponunua baskeli nikaiandika Tetere Ndege Mnana.
Wazo zuri. Nimelipenda.
Karibu.
Asante. Asante kwa soda. Nimependa ukarimu wako. Mimi naitwa Margaret, sijui unaitwa nani?
Naitwa Oscar. Sasa twende nikupeleke kwa Mzee Kikoti.
Yaani sikuwahi kuwaza hata kuota kama ungenifanyia kitu kikubwa kiasi hichi mwanangu.
Mwenyewe nimefurahi sana mdogo, na wala hata sijategemea. Matokeo yangu yanaonyesha nimepata daraja la 4. Nimefurahi sana.
Si haba mwanangu. Hata dadangu akisikia matokeo na imani atafurahi sana.
Sitaki mamangu taarifa hizi zimfikie kwa wakati huu, mpaka malengo yangu yatakapotimia.
Kwani mwanangu una malengo gani tena mengine?
Nataka niendelee kusoma.
Kusoma? Mwanangu si ushamaliza kidato cha 4. Vipi kuhusu uchumba wako wewe na Oscar?
Nitaongea na Oscar na naamini atanielewa.
Hey, baba huyo. Karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba.
Mambo mama.
Poa, ngoja nije kupokea.
Yaani baba, umefika muda mwafaka. Maana yake ile pipa humo ndani ilikuwa halina maji hata kidogo.
Basi usijali mama. Nitahakikisha kwamba narudia mara kadhaa mpaka pipa lijae.
Karibu baba.
Asante.
Karibu karibu.
Asante.
Baba, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kumsaidia mwenzio Mage kumaliza elimu yake kidato cha 4.
Hakuna mashaka mama, kwa sababu nimemsaidia Mage kwa sababu yeye ni mchumba wangu. Na hata hivyo ni jukumu langu pia.
Yaani Oscar, pipa yetu ilikuwa halina maji kabisa, umetusaidia sana.
Basi hakuna mashaka mama.
Bye.
Mimi naomba niendelee na kibarua changu.
Karibu sana mwanangu. Kazi njema. Yaani Mwanangu, huyu kijana anakupenda sana.
Najua mama kwamba ananipenda sana. Mwenyewe nampenda.
Yaani Roda rafiki yangu, matokeo niliyopata hata sikuyategemea.
Pamela, Pamela, rafiki yangu. Kwa hiyo ulitegemea utapata matokeo mazuri kwa ile michezo yako ulikuwa unaifanya darasani?
Michezo tumecheza wote na matokeo ndo haya.
Yaani mimi mwenzio shoga yangu hapa nilipo, nataka niende zangu mjini nikatimize ndoto zangu kama unavyojua. Mitindo.
Bora wewe shoga yangu. Mimi mwenzako tayari ndoto zangu zimeshakufa. Nilikuwa nataka nisome mpaka chuo kikuu ili nije niwe daktari.
Daktari Pamela.
Sasa unacheka nini Roda?
Wewe hujui ninachocheka mie?
Sio vizuri Roda.
Sio vizuri nini? Sio vizuri nini na wewe? Kwa taarifa yako Oscar, unatia aibu.
Natia aibu. Nakutia aibu wewe kitu gani?
Wewe uone ujanja wako wote Oscar. Unachota maji unapeleka ukweni.
Kwa hiyo ndio kinachokuuma. Napeleka ukweli ndio, kwa sababu pale kuna mchumba wangu Margaret.
Mchumba wako Margaret. Ndoa lini? Kila siku danganya toto tu. Amka Oscar. Yule Margaret hakupendi.
Inatosha jamani. Oscar, msamehe Roda. Basi, kazi njema.
Ni nuru yangu na uzima wangu, Bwana ni nuru yangu na uzima wangu, nimwogope nani?
Mama,
Nakusikiliza mwanangu.
Hiyo kazi unahitaji mimi niifanye, mimi siitaki.
Agostino mwanangu, hivi una akili sawa sawa? Eh? Hivi uhitaji kazi hii? Unataka kufanya kazi gani?
Mama, zipo kazi nyingi za kufanya. Unaweza kuuza shamba ile pale bondeni, nikanunua pikipiki, nikawa dereva bodaboda, basi inatosha mama.
Mwanangu Agostino, yaani tuuze kitu cha urithi ambacho tumetafuta na marehemu baba yenu kwa ajili ya urithi wenu nyinyi. Leo hii tuuze tununue bodaboda kweli?
Bwana mimi mama, kazi ya kanisa mimi sitaki.
Mimi sina mamako. Utaenda kusomea kazi ya upadri, utake usitake.
Bwana mimi hiyo kazi sitaki.
Agostino, Agostino.
Mama vipi?
Kakako Agostino ameshikilia msimamo wake ule ule.
Sasa atafanya kazi gani?
Sijui yeye mwenyewe. Nafasi zipo za wazi kanisani.
Mjinga kweli.
Pamela mwanangu, mimi nguvu zangu zote nilielekeza kwako. Na wewe tena umeniangusha.
Mama, mimi sikutegemea kupata matokeo yale. Nimefeli.
Afadhali ungepata daraja la 4 au daraja la 3. Sasa ndoto zako zitatimiaje?
Sijui mama. Nilitegemea nitafaulu, niende mpaka chuo kikuu ili nije niwe daktari.
Labda nikakuombea kanisani uje ufanye kazi kule na kufanya mimi.
He, mama, nifanye kazi kusafisha kanisa kama wewe?
Sio hivyo Pamela. Kule kuna kazi nyingi. Na unaweza ukaenda kusomea hata usista.
Mama, nikasomea usista na haya matokeo niliyopata.
Kwa haya matokeo hilo ni kweli. Lakini ngoja kwanza nikaongee na baba paroko.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini naomba unipe muda nijifikirie.
Ujifikirie tena?
Ndiyo mama.
Sawa. Nenda ndani basi. Kale chakula nimeshakiandaa tayari.
Haya.
Ah, Oscar.
Ah, Kisokela.
Habari yako bwana? Safi. Mambo?
Poa.
Shikamoo. Barabara umetoka shule? Ah, vizuri sana. Afadhali nimekuona Oscar. Unajua nimetoka dukani kwako bwana, nimekutana na mdogo wako. Nimeshindwa kumuelezea shida yangu niliyokuwa nayo. Unajua mamangu mgonjwa sana. Na pia naumwa malaria kali sana. Sasa sina uwezo wa kifedha sasa hivi kutokana na maisha yangu niliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie shilingi 20,000 nikamnunulie dawa.
Nikusaidie au nikukopeshe?
Hata ukinikopesha sio mbaya.
Unalipa lini?
Mungu akinijalia ndani ya siku mbili tatu akituweka tukiwa hai, nitakulipa hela yako.
Basi poa. Kesho pitia pale nyumbani mapema, kwa sababu si unajua kila siku asubuhi nampeleka mtoto Neema shule alafu namrudia jioni.
Nashukuru sana Oscar rafiki yangu. Mungu akubariki.
Karibu.
Ila rafiki yangu Oscar, samahani kama nitakuwa nimekuudhi au nimekuingilia. Kwa nini usimuoe kabisa Mage ukaishi naye pale nyumbani ili hii kazi unaifanya hiyo ya halali zaidi, kwenda na kumpeleka mtoto na kumrudisha nyumbani? Ikawa ni haki yako.
Sokela, nadhani hujui unachokiongea, lakini nafanya hayo yote kama msaada tu. Kwa hiyo hata nisipomuoa Margaret, mimi sina tatizo.
Basi sawa Oscar rafiki yangu, mimi nitajitahidi sana.
Haya.
Haya bwana. Neema. Haya. Oscar huyu.
Karibu. Wow, Neema mwanangu.
Mama.
Baba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Za shule?
Nzuri.
Umejifunza nini leo?
Hisabati.
Na nini?
Mwaliko.
Aya, nenda kabadilisha hizo sare za shule hizo. Kisha badilisha, chakula kipo pale mezani. Sawa mwanangu? Haya. Karibu Oscar.
Asante.
Mbona mmechelewa?
Nilimpitia Neema tukaenda mjini.
Sasa mjini umeenda kufanya nini?
Sitaki kukuambia kwa sababu nataka iwe surprise.
Oscar bana. Sasa unajua mimi sipendi mambo ya surprise hayo.
Najua hupendi, lakini nikikufanyia si unafurahi?
Ndio nafurahi.
Basi poa, baadaye usiniangushe. Jioni njoo kwangu ili tuweze kufanikisha jambo hili.
Sawa, nitakuja.
Basi poa, bye. Wewe mpaka muda huu bado hujaenda dukani?
Namalizia kula kaka.
Wewe nishakwambia kwamba wewe ni mlinzi na wewe pia ni muuza duka. Sasa mpaka muda huu ungetakiwa umeshafika kule.
Lakini namalizia tu hapa naondoka sasa hivi.
Basi fanya haraka uondoke.
Haya. Kaka, yule mzee Kisa utuleteaga vile vya unga nipigie simu ataka hela yake.
Yule mzee mpumbavu achana naye. Kwa sababu hata mimi pia alinipigia simu nikamwelekeza kwamba apitie kesho asubuhi achukue hela yake. Sasa nasumbua sumbua nini? Achana naye bwana. Atakuwa Margaret. Chukua. Margaret.
Oscar.
Eh? Karibu dukani.
Asante.
Ni surprise yangu maana leo hata sikai na haraka kidogo.
Leo ni siku muhimu sana kwako. Inabidi ukae kidogo.
Sawa.
Unakumbuka kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa?
Kweli. Ni sawa.
Na niamua kukununulia zawadi.
Zawadi gani?
Si nilikwambia kwamba ni surprise? Si ndio?
Eh.
Simama.
Oscar bwana, bwana.
Simama. Mbona? Hi.
Wow. Si nzuri. Si nzuri sana. Sasa mbona iko kwenye boksi?
Nimenunua kwa madalali. Nimeona nikununulie simu nzuri kubwa ili usipate shida kwenye Facebook, Twitter, sijui WhatsApp na kila kitu.
Afu wewe.
Eh? Mimi simu yangu hii hapa. Mimi sina shida na simu kubwa. Mimi kazi yangu ni kupiga na kupokea. Nampigia mteja anahitaji labda kiroba, nampelekea kiroba cha unga. Alafu napokea pia simu za wateja. Mimi simu kama hiyo ya nini? Mimi itanitosha.
Basi asante.
Karibu. Tuingie ndani.
Nimefurahi sana mpenzi wangu kwa kitu ulichonifanyia.
Nami pia nimefurahi sana mpenzi wangu, japokuwa furaha zetu zinaweza kutofautiana.
Mimi nimefurahi kwa kuwa umeweza kukumbuka siku yangu ya kuzaliwa.
Mimi nimefurahi kwa sababu mpenzi wangu Margaret amemaliza elimu yake ya kidato cha nne tena kwa mafanikio makubwa ya kupata daraja la nne.
Sawa. Lakini mimi Oscar, ndoto zangu ni kuendelea kusoma zaidi.
Kwa hiyo umesahau ahadi yetu. Tuliahidiana kwamba nikusaidie kwa hali na mali ili umalize kidato cha nne tuweze kuoana.
Sijasahau Oscar. Lakini elewa na mimi pia na ndoto zangu. Na ndoto zangu mimi ni kuendelea kusoma.
Sasa vipi kuhusu ahadi yetu ya kuoana?
Ahadi yetu ipo pale pale. Tutaoana baada ya mimi kumaliza masomo.
Unataka kuendelea kidato cha tano na cha sita mpenzi?
Hapana mpenzi wangu. Sitaki kuendelea kidato cha tano na cha sita. Nataka nikasome ualimu miaka 2.
Miaka 2? Hapana Margaret. Kumbuka mimi ni mchumba wako. Nimekusubiri kwa miaka 2 ya sekondari umemaliza. Sasa hivi nisubiri tena miaka mingine miwili? Margaret, hautendi haki mpenzi wangu.
Oscar, ni haki gani unazungumzia wewe?
Haki ya uchumba Margaret. Uchumba huu umedumu kwa miaka 2. Miaka 2 Margaret. Ni muda mrefu sana. Nionee huruma mpenzi wangu.
Oscar, umeiharibu furaha yangu.
Margaret, tafadhali. Naomba urudi tukae tuongee tuyamalize.
Narudi Oscar. Lakini sitaki tuzungumzie hayo maswala.
Margaret. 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 Margaret.
Kwako mpenzi Oscar, habari za asubuhi. Tumaini langu umeamka salama. Nia ya kukuandikia ujumbe huu ni kukueleza msimamo wangu. Elewa Oscar mpenzi wangu, ndoto yangu ni kusoma ili siku moja niweze kujitegemea, hata kama wewe haupo au baba yake Neema hayupo. Najua unajua wazi Neema baba yake alimkataa toka nilipobeba ujauzito. Tafadhali Oscar mpenzi, kama huwezi kunielewa katika swala hili, tafadhali ni bora tuvunje uchumba wetu. Wako Margaret.
Ah, Kisokela.
Andika Oscar.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Asante.
Nakusikiliza.
Huyu aliyeshiba mkumbuke mwenye njaa. Uliniambia nifikie asubuhi mapema dukani. Nimefika lakini bosi bado umelala, nimeamua kuja nyumbani kwako.
Kwa shida ndio ile ile 20,000.
Ndio, lakini hata kama ikiwa zaidi ya 30,000 sio mbaya. Maana mamangu mgonjwa sana.
Poa, mimi nitakupatia ila kumbuka ukijua kukopa ujue na kulipa pia.
Ah, rafiki yangu Oscar, na sasa na mimi shilingi 20,000 tu bosi, kama wewe duka mkubwa kama wewe pale.
Hizo 20,000 unazozidharau ndizo nilizoziunga mpaka nimefikia pale. Ukidharau hela ndogo huwezi kufikia malengo. Rafiki yangu Kisokela.
Sawa, lakini nyinyi wafanya biashara maana nyinyi wachumi.
Basi poa, subiri.
Boss, yeah.
Lucy rafiki yangu, ndoto zangu zote zimefutika. Kuwa daktari, kuja kuolewa na Oscar.
Heri yangu mimi ambaye nilikuwa sisomi. Maana nilikuwa najua fika kabisa kama nitafeli. Kuliko wewe na mwenzako Roda mlikuwa mnasoma. Kiko wapi sasa? Maana tumetoka wote tumefeli. Alafu Pamela, udaktari na matokeo yako uliyopata wapi na wapi?
Ndio maana nikasema ndoto zangu zimefutika. Alafu kuhusu daktari, mimi sina shida nao sana. Shida ni Oscar.
Oscar. Changu mimi sikushauri. Kwani wewe hujui kama Oscar yuko na Margaret? Mwenyewe anamuita Tetele, ndege mnana wake.
Lucy, usinirushe roho. Alafu kuna kitu kingine nataka unishauri. Mamangu Bi Teresia anataka niende nikasomea sister.
Usista?
Ndiyo.
Shogangu Pamela, usista naye wapi na wapi?
Hata mimi namshangaa.
Mimi nakushauri bora ukubali. Maana yule ni mzazi wako. Ukizingatia huna shughuli ya kufanya.
Sawa, nimekuelewa Lucy. Alafu ndoto zako bado ziko vile vile?
Kama kawaida. Siku mbili tatu hizi hizi nitaenda mjini kufanya kazi ya hudumu wa baa.
Na unayaweza?
Nisindikize basi.
Sawa.
Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele.
Shikamoo.
Maba, za nyumbani?
Nzuri. Mama, mimi nilikuwa nishamwaga Pamela, mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya, kwa hiyo Lucy, mimi hata sikusema.
Pamela mwanangu, wewe ni mshindi.
Mimi ni mshindi mama?
Ndio.
Kwa nini?
Maombi yako ya kusomea usista kwa baba paroko yamekubalika.
Nashukuru sana mama, nimekubali. Nitaenda kusomea usista.
Bwana Oscar, mimi hapa ndo pahala ninapopenda kupumzika kila jioni baada ya pilika pilika za mchana kutwa, kwa sababu naamini hapa ndo pahala tulivu, hususan ninapokuwa ninapata vitu vyangu kama hivi, basi huwa vinateremka taratibu. Karibuni sana.
Asante sana mzee Kikoti.
Mimi nimekuja hapa na tatizo moja, lakini kabla sijakwambia tatizo langu, nimeambatana na rafiki yangu, nadhani unamkumbuka.
Ah, sura singeni sana ila kidogo amenitoka.
Ah, Mzee Kikoti, unikumbuki? Mimi ndo yule kijana ambaye nilikuja na mshenga tukaleta barua ya posa ya Mr. Oscar.
Aha, sasa nimeanza kukupata. Unaitwa nani vile?
Naitwa Katabi.
Katabi. Karibu sana.
Asante sana.
Ehe, Bwana Oscar, nakusikiliza.
Nadhani unakumbuka kwamba mimi nilisha kutoa barua ya uchumba kwa ajili ya binti yako Margaret.
Ah, hilo tena la kuuliza. Karibu familia yetu yote inakutambua. Kwani kuna tatizo?
Tatizo hakuna, lakini nadhani unakumbuka pia kwamba tulisha kupanga kwamba nimsaidie Margaret kumsomesha amalize elimu ya kidato cha 4 ili tuweze kuoana.
Hilo linajulikana na sasa hivi ameshamaliza kidato cha 4 na ilichobakia nini ni kufunga ndoa.
Lakini cha ajabu mwenzangu hayuko tayari tena kuolewa, anadai kwamba anataka aendelee kusoma tena, nimpe miaka mingine miwili ya kwenda kusoma chuo cha ualimu ndipo tuje kuoana baadaye.
Watoto wa kike bwana. Kashasoma mpaka kidato cha 4. Na ameshatokea mchumba ambaye ni wewe, mume mtarajiwa, iliyobaki aolewe. Sasa anataka nini tena binti yangu? Na umeshatoa nguvu zako nyingi kumsomesha binti yangu. Sasa sikiliza, mimi naona bado halijawa tatizo. Mimi naona masuala yote niachie mimi. Nitakaa na binti yetu, mimi ni mama yake, nitamuelewesha, najua vile ni mtoto wa kike. Nafikiri mambo yote yatakuwa mazuri.
Basi mzee, naomba na mimi nikushukuru na tunaomba tukuache kidogo, lakini kabla sijakuacha naomba nikuachie kitu kidogo ili uweze kuendelea na mambo yako.
Wewe ndo mke wangu. Usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakwenda sawa.
Basi usiku mwema mzee.
Haya, asante. Haya, asante sana. Haya, na kwenu pia. Mhudumu,
Be, nakusikiza mume wangu.
lete bia
Ngapi?
ya hela hiyo.
4 au?
Lete bia, unauliza makofi polisi.
Asante.
Hawa ndio wakwe bwana. Sio unakuwa na mkwe wasiwasi tu, hata ajui thamani ya baba mkwe inakuwaje. Leo wewe una kesi ya kujibu, na hii ni kama mahakama ya jiji, hukumu inatoka leo leo hapa. Wewe nataka unijibu kiufasaha, yaani ingia akilini. Wewe ni mchumba wa mtu au sio mchumba wa mtu?
Mchumba
Baada ya mtu akishakuwa mchumba wa mtu, kinachoendelea
nikuolewa.
sasa kimebadilika nini? Maana mimi naona leo sielewelewi, anakuja Oscar mchumba wako na ule mwakilishi wake mshenga. Oh, baba, mimi nimekuja kulalamika, mwenzangu anataka aendelee kusoma, hataki kuolewa. Unamaanisha nini?
Baba, mimi nataka niendelee kusoma.
Mpaka wapi?
Nataka nikasome chuo cha ualimu.
Elimu yenyewe form 4 miaka miwili uliona wapi? Hiyo ni sasa na elimu ya watu wazima. Kusoma tumesoma sisi ba. Ndio maana nyinyi watu wanasema siku hizi hakuna elimu. Mwanafunzi anamfundisha mwanafunzi mwenzie. Uliposoma panatosha, ushafuta ujinga, kilichofuata kuolewa. Basi nimemaliza, mahakama imefungwa.
Mume wangu, mbona kelele usiku?
Lakini mimi siongee naye, mimi naongea na binti.
Wewe ilikuwa tuongee chumbani kule, lakini kwa sababu na wewe umekuja hapa unaweza kunisaidia.
Alafu mbona mtoto analia?
Huyu si unajua kama mchumba mtu.
Ndiyo.
Sasa mchumba wake leo amekuja, anamwakilishi yule wa mshenga, wamekuja siku ile nyumbani, wanalalamika. Huyu amegaidi kuolewa, amekataa, hataki kuolewa mpaka asome, mpaka wapi?
Sasa mume wangu, si ungemwacha tu mtoto aolewe?
Ah, kumbe mmepanga jambo hili. Sasa mimi kesi ishamaliza, mahakama imefungwa, mtajua wenyewe tena.
Mwanangu, kwani kuongea na mwenzio vizuri?
Niliongea naye mama, ila Oscar anataka kunioa hataki niendelee na masomo.
Mwanangu, si ungekubali tu kuolewa?
Hapana, siwezi kuolewa, nataka niendelee na masomo. Ndoto zangu mimi ni kuendelea kusoma. Mama, acha nikalale. Nitajua mwenyewe nitafanyaje. Mimi sijapenda kabisa kwa kitendo ulichonifanyia.
Hata kama hujapenda, Margaret, wewe unafikiri mimi ningefanyaje kwa kitendo ulichonifanyia? Na mimi sijali wala siangalii.
Hujali wala uangalii. Mimi na wewe tulikuwa tujafikia mwafaka. Iweje jambo hili upeleke mpaka kwa baba mdogo?
Hatujafikia mwafaka. Wakati usiku tuliongea ukanisusia, asubuhi ukaniachia ujumbe wa kuvunja uchumba wetu. Wewe unafikiri mimi ningechukua hatua gani?
Mimi nilifanya yote kwa hasira tu. Bado ulikuwa na muda. Ungeweza kunitafuta tukakaa tukazungumza.
Hasira ni hasara, Margaret. Huo ndio msimamo wangu. Tunatakiwa tuoane kwanza kabla wewe kwenda masomoni. Na hiyo ndio makubaliano yetu.
Ni kweli Oscar, hayo ndio makubaliano yetu. Lakini yamebadilika. Mimi nimefaulu. Kwa nini unakuwa mbinafsi? Kwa nini hutaki niendelee na masomo?
Siwezi kuwa mbinafsi kwa Tetere, ndege wangu mnana. Margaret, tatizo unashindwa kunielewa.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Tatizo wewe una wasiwasi. Tafadhali nipe nafasi. Sitokuangusha. Hebu kumbuka mimi na wewe wapi tumelitoa penzi hili.
Angalia Margaret, hata unionee huruma. Nimelea ujauzito. Nimekuvumilia kwa miaka miwili ya kidato cha nne. Sasa tena nisubiri kwa miaka mingine miwili? Hapana Margaret.
Oscar mpenzi wangu, umekula ng'ombe mzima, umebakisha mkia tu. Tafadhali malizia mkia huu, vinginevyo utanipoteza.
Namuona Tetere wangu, ndege mnana akiruka tunduni.
Una maana gani?
Tetere amevunja tundu, anataka kutoroka.
Mimi sitoroki Oscar. Naelewa umeanza maisha kwa shida sana, na baiskeli yako ndio msingi wa kwanza.
Unajua vizuri historia ya maisha yangu Margaret. Unakusudia kusema nini?
Naomba niwe baiskeli yako Tetere, lakini namba 2.
Sawa, nimekubali.
Niache niende nikasome, nikirudi nitakusaidia kutunza familia yetu.
Sawa, nimekubali. Nimekuruhusu mpenzi.
Asante sana. Asante sana mpenzi wangu.
Sasa hizi Lucy.
Safi.
Mambo.
Poa.
Vipi? Mbona uko mwenyewe?
Namsubiri Pamela.
Mama je, yuko ndani?
Bi Teresia ameniaga anaenda kanisani. Ila ameniambia Pamela ameenda kufua, kwa hiyo ndo namsubiria.
Unajua Lucy, hii ni siku ambayo nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo nimeipata.
Umeanza. Ndio maana Bi Teresia anataka kupeleka kwa sababu ya padri.
Padri Agustino na upadri wapi na wapi?
Nakujua mambo yako. Aya, sasa ulikuwa unasemaje?
Lucy, kila siku mimi nakwambia nakupenda, lakini hutaki kunielewa. Haya sasa ona nafasi hii hapa. Hamna mtu ndani. Kwa hiyo unasemaje?
Agustino, ni mara ngapi nilikwambia kwamba sikupendi?
Pia tafuta pesa afu ndo uanze kupenda wanawake.
Rafiki yangu leo tunaelekea umesubiri kwa muda mrefu.
Sio sana, usijali.
Mambo.
Safi. Umepata habari kuhusu Oscar na bibi yake Mnana?
We, amepatwa na nini? Unajua umenishtua.
Mwenzangu, Ndege Mnana hataki kuolewa, anataka kusomea walimu.
Jamani Margaret, sasa alimwambia Oscar amlipie mpaka kidato cha 4 alafu aoane. Leo hii anataka kuna kusomea walimu.
Habari ndio hiyo. Na Oscar wako yuko tayari kumgharamia kwa kila kitu.
Huyu si rafiki yangu, mimi sikubali kushinda. Nitaenda kusomea usista na kama Oscar amepangiwa kuwa mume wangu, basi atakuwa mume wangu.
Pamela, ukishasomea usista hakuna tena kuolewa.
Ushaanza ukorofi wako. Ngoja niende nikaanike nguo na
Oscar, kwa hiyo haya unayoniambia mimi unaongea kutokana na ridhaa yako au kuna shinikizo lolote?
Hakuna shinikizo lolote mzee. Nimekaa tu mwenyewe nimetafakari, nikaona kwamba hakuna haja ya kumzuia. Mwache tu Margaret akasome, afu baadaye tutaoana.
Unajua, lakini nyinyi vijana siku hizi mnakuwa mnakosa misimamo. Kesho na kesho kutwa mtarudi kwetu, alafu sisi wazazi ndio tunapata lawama kwamba tumeharibu uchumba wa watoto.
Ah, hakuna tatizo mzee. Nimeona kwamba unajua ndoa zina majukumu yake. Sasa nikimuoa alafu tena aje aende kusoma, tutakuwa tunachanganya vitu viwili.
Hilo nalo la msingi. Kwa hiyo sasa mimi au sisi kama wazazi hatuna kipingamizi katika hilo, kwa sababu makubaliano haya yatabaki bado kuwa kwenu nyinyi wenyewe watu wawili, kwa sababu ndoa ni watu wawili, sisi wengine ni watazamaji tu.
Asante mzee, labda nikutoe wasiwasi kidogo. Unajua ile basikeli yangu nimeandikaje?
Hakuna asiyejua imeandikwa Tetele ndege mnana.
Nashukuru kwa hilo. Sasa Margaret ndo tetere wangu ndege mnana.
Labda ulikuwa na maana gani Oscar?
Unajua ile basikeli ndio nilianza nayo maisha na ndio uliokuwa msingi wangu wa kwanza katika maisha yangu. Kwa naamini kwamba Margaret akisoma atakuja kuwa msingi wangu wa pili na mkombozi katika maisha yangu ya baadaye.
Oscar, wewe ni kijana mwelevu, nakupongeza kwa hilo.
Asante sana.
Vizuri sana. Dereva washa gari moto, twende Geita tukamuone mtoto.
Mume wangu, ni muda mrefu nimeandaa chakula. Nimekuta, kwani hutaki kuja kula?
Sikiliza, mimi nishalewa pombe zangu, sina haja ya kula chakula chako ulichoweka limbwata.
Mume wangu, leo hii tena mimi nimekuwa kupikia chakula limbwata.
Sasa kama wewe huwezi kuniwekea mimi limbwata, hii elimu ya huyu Margaret kumwekea limbwata Oscar imetoka wapi?
Ina maana mume wangu, mimi ndo nimemfunza Margaret kumtilia limbwata Oscar.
Basi labda akapata elimu hiyo huko alipoenda kusoma form 4 yake.
Mume wangu, umefika mbali. Unataka tugombane?
Ah, mke wangu, tugombane kwa lipi? Eh? Hivi mke wangu, mimi nataka kueleza kitu kimoja. We mwanamume mzima uliona wapi akamfananisha mchumba wake eti katika basikeli yake ikaandika Tetele ndege mnana, alafu anasubutu kuniambia baba mkwe, baba mimi unajua hii basikeli yangu ina historia ndefu sana, kwa hiyo nimemfananisha mimi Margaret na basikeli. Wewe nishawahi kufananisha jambo na TV hapa ndani inayotupatia habari dunia kote, tumeshawahi kufananisha? Sasa sikiliza, mimi leo sina discussion nyingi sana, tutapotezeana muda. Nikilala nikiamka, Margaret na mwana kifaranga wake watajua pa kwenda.
Wengine wote atazungumza atakuwa nje ya mahakama, mimi nishamaliza kesi ya.
Habari za saizi jamani?
Salama. Karibu Pamela.
Asante. Oscar, nakusalimia.
Salama. Karibu.
Asante. Nilikuwa nahitaji mchele kilo 1 na sukari nusu. Samahani Oscar, nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Unahitaji kuongea na mimi?
Ndiyo.
Nakusikiliza, tuongee.
Hapana, nilikuwa nahitaji tusogee pembeni kidogo tuongee vizuri. Oscar, nasikitika kukwambia nimefeli masomo yangu ya kidato cha nne.
Pole sana Pamela, nilisikia.
Malengo yangu yalikuwa kusoma mpaka chuo kikuu ili nije niwe daktari.
Umeshindwa kufikia malengo yako Pamela, na huo ndo ukweli, inabidi ukubali.
Mama yangu Bi Teresia amenishauri nifanye kazi ya kutumikia kanisa.
Pamela, na unataka kufanya kazi za usafi kanisani kama mama yako?
Hapana Oscar, mimi sifanyi kazi ya usafi. Nataka niende nikasomee usista.
Vizuri, lakini si unajua ukisomea usista hakuna kuolewa.
Nalijua vizuri hilo, lakini halisababishi kukimbiza ndoto zangu. Nitabaki na kupenda mpaka siku zangu za mwisho.
Pamela, ndoto zako haziwezi kutimia kwa sababu wewe unaenda kusomea usista na mimi nampenda mtu mwingine.
Hilo haliniumizi. Nimeujua ukweli, kwa sababu unampenda sana Margaret kuliko mimi. Alafu nimesikia anaenda kusomea walimu.
Ndio, hizo ndo ndoto zake na nipo tayari kumsapoti kwa hali na mali. Kuna la zaidi, nataka niendelee na biashara zangu.
Hakuna, mimi nilikuwa nakuaga tu.
Margaret,
Be baba. Shikamoo.
sina haja ya shikamoo yako.
Kwa nini baba?
Nilishaongea na mama yako mdogo jana usiku. Mpaka ifikapo asubuhi ya leo sitaki kukuona katika nyumba hii.
Baba, sasa mimi nitaenda wapi wakati unajua fika mamangu alinifukuza nikiwa mjamzito? Nitaenda wapi babangu?
Sasa kama mama yako mzazi aliweza kukufukuza wakati ulipokuwa mdogo, mimi ni nani kwako?
Ni babangu mdogo.
Basi ubaba, nafikiri leo utaishia. Chukua vilago vyako uondoke.
Kwa nini baba unanifanyia hivyo?
Nimesema chukua, fungasha vilago vyako uondoke. Nimekulea ukiwa mjamzito, umejifungua na mtoto kisha kuwa ametokea mchumba kuoe. Kwa hiyo sina uwezo wa kuendelea kubeba gunia la misumari.
Baba, mimi sina kwa kwenda. Nitaenda wapi sasa?
Kama mamako mzazi aliweza kukufukuza ukiwa na ujauzito, mimi ni nani kwako?
Babangu mdogo.
Basi nakuomba uondoke katika nyumba hii. Usitaki kunigombanisha na mke wangu wala nikaonekana vibaya. Umesikia? Kumbe wewe unajua.
Mama, umefanya nini babu Mwanga kufukuza? Mama niambie. Mama, umefanya nini babu kakufukuza? Basi nijibu. Mama, tunaenda wapi? Babu kakufukuza, tunaenda wapi?
Wewe na mama yako lazima mtaondoka katika nyumba hii.
Babu, basi msamehe, atarudia tena.
Siwezi kumsamehe kwa sababu mama yako ni mpumbavu, hataki kuolewa.
Atarudia tena babu, msamehe.
Mpumbavu sana huyo mama yako.
Nitaenda wapi?
Atajua mama yako kwa kupeleka. Haya, beba mabegi yenu muondoke.
Mume wangu, sasa unafanya nini?
Ina maana yale maneno niliyokuwa nakwambia usiku ulikuwa unaniona mimi mlevi, sio?
Lakini huyu ni mtoto kama watoto wengine.
Kwa hiyo mtoto amezaa mtoto. Mpaka hapo inaonyesha huyo ana uwezo wa kujitegemea.
Mimi sitaki uondoke.
Na mdogo, acha mimi niondoke. Wala hata usijali.
Sasa roho yako imeridhika?
Utajua wenyewe.
Karibu Oscar.
Asante. Unajua umenishtua sana.
Mdogo kanifukuza tena kinyama. Nimemkumbuka marehemu baba yangu.
Pole sana mpenzi, lakini kwa nini amefanya hivyo?
Hata sijui ni kwa nini, nadhani ananichukia. Kwa hatua hii naenda kuipiga. Kwa vile watoto wake hamna hata mmoja aliyopata elimu ya sekondari.
Pole sana mpenzi. Sasa tunafanyaje?
Nimechanganyikiwa. Amenitupia mabegi yangu nje. Nimekuja na Neema, yupo ndani ya milango.
Karibuni sana. Wewe kesho nenda kachukue vitu vyako vilivyobaki, utakuja kuishi na mimi hapa. Muda ukifika kwenda chuoni utaenda, na kipindi cha likizo utarudi hapa kwangu.
Na kuhusu Neema,
Usijali, mtoto wako ni wa kwangu pia, nitamlea.
asante sana mpenzi kwa kujitoa kwa ajili yangu. Twende ukale, nimeshapika chakula.
Mume wangu, kitendo ulichokifanya mimi sijafurahishwa nacho kabisa.
Ukifurahie, usikifurahie, mimi ndo nishaamua. Na huo ndo msimamo wangu.
Ni msimamo wako sawa, lakini dada yangu akisikia kwamba tumemfukuza hapa mtoto wake, unategemea atatufikiriaje sisi?
Aha, kwa hiyo yeye kipindi kile alipomfukuza haikuwa tatizo. Ila kwangu mimi ninataka lawama zinirudie.
Mume wangu, ukitenda wema, tenda moja kwa moja, usifikirie nyuma.
Lakini kumbuka, ukicheka na nyani utavuna mabua, na mimi siko tayari kuvuna mabua. Mke wangu, hali ya kipato chetu unaijua. Ikiwa watoto wetu wenyewe wa kuwazaa tumewatimua hapa nyumbani, wameenda kujihangaikia huko. Sasa mimi sioni sababu ya kuendelea kukaa na mizigo isiyokuwa na sababu.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Umefuata nini?
Mume wangu, hata kama mtoto tumemfukuza, ndio hana haki ya kuja kutusalimia.
Baba mdogo, mimi sijaja kwa ajili ya hayo. Na mengine kabisa.
Yepi hayo mengine? Ongea na kusikiliza.
Nimekuja kutoa taarifa kwamba Oscar amekubali kuishi na mimi pamoja na mwanangu Neema mpaka pale nitakapoanza chuo. Na jingine, nimekuja kuchukua baadhi ya vitu vyangu vilivyobaki.
Mwanangu, hayo ndio maisha. Na katika maisha unapoishi lazima ukubaliane na changamoto.
Nashukuru sana baba mdogo. Labda kutokana na msimamo wako kuna jambo unanifunza.
Ndiyo mama, lazima ujifunze. Hayo ndio maisha.
Asante.
Kiko wapi? Si huyo kashakuwa mke wa mtu anaenda kuishi na mumeo. Tulitaka tufuge fuge maradhi tu wakati dawa ipo. Mimi ngoja niende kwenye shughuli zangu.
Jioni yote hii kwenye kazi zako, kwenye pombe zako.
Kwa hiyo unataka kunizuia, sio? Baadaye bwana.
Sawa. Si kaida yako leo, mbona kimya kimya humu ndani? Kuna matatizo gani?
Asante.
Mm?
Unajua mimi nimefikiria sana. Nimeona hii tabia hii ya kukaa kukuegemea wewe. Nikitaka kitu unanipa, nikitaka pesa unanipatia. Mpaka lini? Nitaishi hivi mpaka lini? Inaniuma sana mimi kama mwanaume. Inaniuma sana, naumia. Mimi nikaa nimefikiria, nimeona kuna kila sababu ya kuweza kutafuta jambo la kufanya, at least niweze kuwa msaidizi wako siku za baadaye. Yeah, thank you.
Hilo ndio jambo kila siku nilikuwa nakusubiria. Haya, niambie.
Thank you. Thank you.
Umependa kufanya biashara gani?
Siwezi kusema biashara sana au kitu, lakini hili jambo nalokwenda kufanya na mimi itakuwa zuri na utalifurahia tu, na itakwenda kutusaidia sana mimi, wewe, maisha yetu baadaye.
Yaani hapo ndo tunapogombana mimi na wewe. Kufanya biashara hutaki. Sasa jambo gani ambalo unataka kufanya wewe mimi silifahamu?
Unajua mimi na wewe tunategemea baadaye kwenda kwa mke na mume. Sasa wakati mwingine wewe unaweza kuwa umekuja nyumbani huna kitu. Kama huna kitu mimi sina kitu, tunaangaliana, kuna kitu kinafanyika. Lakini wewe unapokuja hauna kitu, lakini mimi nimekuja na kitu, naweza kuendelea kulisha nyumba. Nalisha nyumba bila wasiwasi. Maisha yanaenda. Lakini wewe huna, mimi sina, tunabaki tunatizamana tu. Lakini kwa huu mpango unakwenda kufanya, nafikiri hata wakwe zangu wanakwenda kuniheshimu. Lakini huu ndio wasiwasi wangu, nimekaa nimeangalia mbali sana. Lazima nijenge mazingira ambayo pia hata wakwe zangu wakija hapa wataona natatua matatizo ya familia na si kuwa kama mzigo.
Nataka kujua ni jambo gani ambalo unataka kufanya wewe.
Mume, unaona kwa mzito mke wangu kunielewa. Unajua, narudia tena, tunakwenda kuishi kama mke na mume. Sasa mke na mume, mke tu analisha nyumba, mke analisha nyumba tu. Mwanaume kazi yake yeye kulishwa tu, kulishwa. Umeona wapi? Najisikia na mimi sasa nataka kuilisha nyumba. Muda mwingine nikwambie acha kulisha nyumba, mimi niilishe nyumba. Au wewe lisha nyumba miezi mitatu, sasa hivi mimi nafanya kitu fulani na manufaa unayaona. Uniamini?
Kwa nini?
Unanipenda unipende?
Nakupenda.
Why don't you trust me? Why don't you trust me? Why don't you trust me? Kwa nini hutaki kuniamini? Kwa nini? Why? Eh? Niamini. Kuna biashara ngapi unanituma nafanya, narudisha mahesabu yamekamilika na kwenda vizuri. Leo hii nazungumza jambo na wewe hutaki kunielewa. Una wasiwasi na mimi?
Sina wasiwasi na wewe.
Kuna tatizo?
Hamna.
Niambie kama kuna shida.
Hamna shida.
Hamna shida.
Ndio.
Sasa sisi nakusikia unasemaje?
Sawa, nimekuelewa. Naomba acha nimalizie kupika. Tutaongea vizuri usiku. Sawa.
Baby, I love you.
I love you.
Karibu.
Shomze.
Marhaba, habari za leo?
Salama. Umeleta maji?
Pita. Oscar.
Ndio mzee.
Samahani, nina mazungumzo na wewe. Kijana wangu, najua utapata shida kunielewa kwa kitendo nilichofanya cha kumtimua binti yangu Margaret ambaye ni mchumba wako.
Ni kweli mzee. Hata mimi imeniumiza sana kichwa, lakini najua kuna jambo nataka kunifunza.
Hewa, upo sahihi. Najua Oscar umemvumilia sana binti yetu Margaret. Sasa mimi sioni sababu ya Margaret kuendelea kuwa mikononi mwetu wakati tayari nimeshakuwa mchumba wako, nimebaki kufunga ndoa.
Ni kweli mzee. Najua una wasiwasi kwamba lisije likatokea tatizo kwenye mikono.
Haswa hilo ndio niliogopa. Unajua Margaret alishawahi kumwangusha mzazi wake, mamake mzazi. Alimsomesha kwa shida na kujinyima. Matokeo yake alipofika kidato cha pili akapata ujauzito.
Naifahamu hilo mzee.
Vizuri kama umelielewa hilo Oscar. Kuanzia sasa Margaret na mtoto wake ni familia yako.
Nimekuelewa.
Sawa, unaweza kwenda kuendelea na shughuli zingine.
Hey, Oscar, umenifanyia kitu kikubwa sana. Nimefurahi sana na wala hata siamini.
Ndio hivyo mpenzi wangu, hizo ni fomu za walimu. Nilienda mjini kukuchukulia na nimeshazilipia tayari. Kilichobaki tu ni wewe kuzijaza.
Ah, sitozijaza saa hizi. Nitazijaza kwa wakati wangu, maana nina furaha iliyopitiliza.
Margaret mpenzi wangu, mimi nimeshaanza kuwekeza kwenye baskeli Tetere Ndege Mnana namba 2. Tafadhali usiniangushe.
Siwezi kukuangusha mpenzi wangu. Kama basikeli Tetere Ndege Mnana namba 1 ilivyokupa faida, naamini na mimi siku moja nitakupa faida.
Asante, asante sana mpenzi wangu, nakuamini.
Da, yaani siamini. Kama naota vile.